Lakini pia lingine ambalo nimeona kwamba kulikuwa na changamoto kubwa la maji, siwezi kuliacha na siwezi kutokulizungumzia kabisa. Maji Mbalizi yalikuwa hayapo na ilikuwa ni shida. Lakini sisi kama madiwani, mojawapo ya kosa ambalo tumelifanya tukiwa katika kipindi chetu cha miaka 5, tukidhani kwamba tunatatua, lakini ni jambo hili mpaka sasa hivi naendelea kujuta ni kwa nini tulilifanya hivi. Ni kitendo cha mamlaka ya maji Mbalizi kuivunja na kuikabidhi mamlaka ya jiji kwamba ndio itusaidie kuleta maji Mbalizi. Matokeo yake kinachoendelea sasa hivi ni kilio kwa wananchi, kwa sababu kwanza hatuna wawakilishi katika hiyo bodi, lakini pili tumeshindwa kupata mwakilishi ambaye ni diwani. Kwa kawaida mamlaka ya bodi inatakiwa iwe na madiwani wa maeneo husika ambao wanaweza kutusemea. Sasa matokeo yake bei za maji zimekuwa zikipandishwa ovyo bila kujadiliana na wala hatujui chochote. Sisi tunaambiwa tu kwamba bei sasa ni hivi, maji yanaweza kakatwa tusipate taarifa ya aina yoyote. Alafu mafundi wameletwa ambao hawajui miundombinu, wale waliokuwepo ambao tulikuwa tumewazoea na walikuwa ndio waliotandaza miundombinu hawapo. Kwa hiyo unaweza kukuta tatizo limekuwa ni dogo, lakini linasababisha matatizo makubwa. Kwa hiyo binafsi nasema kama inawezekana, hata kwa viongozi madiwani waliokuwepo, kama inawezekana ile mamlaka yetu ya maji ikarudi ili iweze kuwajibika kwa wananchi waliokuwepo maeneo haya ya Mbalizi, ili jambo tutakuwa tumefanikiwa sana. Japo maji yapo kwa sasa, lakini si kwa kiwango kile ambacho tunahitaji cha asilimia 100 kwamba maji yapatikane kila siku. Kwa hiyo bado sana swala la maji pia ni changamoto mpaka sasa hivi ninavyozungumza. Lakini mwisho wa yote niseme niwaombe viongozi waliopita bila kupingwa ambao ni wenyeviti wa serikali za mitaa, lakini pia niwaombe pia na waheshimiwa madiwani ambao wamepita katika mchakato wa uchaguzi uliopita. Japo mimi binafsi naamini kwa mchakato ule haukuwa huru sana kwa sababu ya mambo ambayo yameendelea katika uchaguzi na Watanzania wote wameyajua, kwamba wafike mahali sasa yale mambo yamepita, warudi kwa wananchi, kwa sababu kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili na kuna ufa mkubwa sana kati ya wananchi na viongozi waliokuwepo. Viongozi waliokuwepo mpaka sasa hivi wanashindwa kuitisha mikutano ili kupanga mipango ya maendeleo na wananchi. Nao viongozi wamekuwa wakiwaogopa kwa sababu kila wakikutana na wananchi wamekuwa wakiwauliza maswali kwamba wewe unakuja kama nani hapa? Nani aliyekuchagua? Kwa hiyo ifike mahali sasa viongozi washuke ili waweze kutoa elimu kwa wananchi, wananchi wajue sasa kwamba viongozi walioweza kupatikana ndio hao, hatuna njia nyingine tena ya kuweza kupata viongozi tena wa kipindi hiki, ili tuweze kurudisha morali ya wananchi wetu warudi katika mstari ili tuweze kupata maendeleo na wananchi waweze kuchangia maendeleo yao, hususani katika masuala ya elimu na ujenzi wa miundombinu ya shule.